Unapokuwa unaomba rehema, jifunze kuwa muwazi mbele za Mungu. Tofauti na hivyo, rehema za Mungu waga hazi. Yaani huwezi ukapata rehema za Mungu kama haujawa muwazi. Yaani rehema ni kwa ajili ya mtu anayezihitaji. Kweli ni Mungu ni mwingi wa rehema, lakini haachilii rehema kwa kila mtu. Anatoa rehema kwa wale wanaohitaji. Ananielewa? Sema amen.
Amen.
Wakati Yesu anapita Yeriko, alijua Bartimayo yupo, lakini hakwenda kumponya. Alitaka Bartimayo aonyeshe uhitaji. Bartimayo akaanza kumwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hivyo ndivyo Mungu anaofanya kazi. Rehema zipo, lakini kwa yule mtu ambaye anazihitaji. Na sote tunazihitaji, si ndio?
Amen.
Sasa wewe ukijifanya wewe uko perfect, uhitaji rehema, nenda kwa Mungu. Tunapokuwa tunaomba God show me mercy, maana yake tumekubali kwamba tuna issues kwenye maisha yetu haziko sawa, tuna makosa, tuna past histories, kuna mambo tumewahi kufanya, kuna mambo wazazi wetu wamewahi kufanya ambayo yakifuatiliwa hatukikuwa hapa tulipo. Lakini kwa sababu Mungu ana rehema. Daudi wakati anaomba rehema alisema makosa yake, akasema Mungu, mimi dhambi sijafanya leo, tangu nina mimba yangu inatungwa, Mungu mimi nilikuwa mwenye dhambi. Hebu angalia mtu anavyoomba rehema. Akachimbua kila kitu, akasema Mungu, nikisema nitubie tu hii dhambi nitakuwa sijafanya fair. Akamwambia ni Mungu, mimi ni ovyo, si kitu. Waogope sana watu wa hivyo, ambaye anaweza akaenda mbele za Mungu akamwambia Baba, mimi si kitu, I have nothing. Yani hana cha kujipiga mbele za Mungu. Yesu alitoa mfano kwenye Luka nadhani. Akasema watu wawili walienda hekaluni, mmoja akaanza kujitapa, Mungu mimi natoa zaka mara mbili, mimi niko fresh, niko smart, mimi sio kama yule jamaa pale mtoza ushuru, yule ovyo kabisa. Lakini mimi Mungu, yani mimi mwenyewe unanielewa, swaga zangu unazikubali. Yule mtoza ushuru akakaa kule nyuma, akajipiga kifua akasema unirehemu mimi mwenye dhambi Mungu, nimedhulumu watu wengi mno. Today I need your mercy. Biblia inasema yule aliyeomba rehema aliondoka amehesabiwa haki. Ananielewa? Aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwafundishe kitu watu wa Mungu. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Watajinyenyekesha na kufanya nini?
Na kuomba.
Eneo mojawapo ambalo unyenyekevu wetu unatakiwa uonekane ni eneo la maombi. Ni eneo la nini?
Amen. La maombi.
Hivi unafikiri kwa nini wakati tunapiga magoti? Ndio maana sio kila maombi unaomba umesimama. Na kufundisha. Nafanya nini?
Nifundishe.
Nakupa siri. Sio kila maombi uombe umesimama, ndugu. Utapishana na baraka zako.
Amen.
Kuna maombi unatakiwa ulie. Kabisa. Kabisa nakwambia. Father, have mercy on me. Baba ni rehemu. Huko sio kuomba rehema. Huko sio kuomba nini?
Rehema.
Hivi unajua maana watu wa Mungu. Soma ile Zaburi ya 51. Au niambie pale Daudi alikuwa anatembea tembea, Bwana unirehemu mimi mwenyewe. Watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, nitasikia toka mbinguni juu. Sasa mara nyingi hatundai kwa unyenyekevu, tunakuwa na pride.
Amen.
Unajua wanadamu tuna kiburi, asili yetu. Ndio maana mambo yakiwa yanaenda vizuri waga tumuombi Mungu. Mungu anasema haya, utanihitaji tu. Jifunze kunyenyekea.
Amen.
Unapokuwa unaomba rehema, nenda kwa unyenyekevu sasa. Bwana, angalia familia yetu, tunapitia haya. Mungu, huenda mimi sikuwepo, lakini huenda kuna jambo lilifanyika. Mungu, hii hali sio ya kawaida. Nimeomba maombi yote Bwana, lakini hili jambo halijabadilika. Mungu, wewe ni mwingi wa rehema. Wewe umejawa rehema na fadhili. Wewe umejawa huruma. Yeremia anasema kwenye Maombolezo, ni huruma za Bwana hatuangamii.
Unajua wengi mkioga mnaomba, hamjui hata mambo ya kumwambia Mungu. Ndio maana nawafundisha lazima msome neno. Unapokuwa unaomba rehema lazima umwambie Bwana, wewe ni wa rehema, wewe umejawa huruma. Mungu, usiponirehemu nani atakaye nirehemu? Bwana, usipotenda nitaenda wapi? Nimekukimbilia wewe nisiaibike. Umesema una warehema elfu elfu wakupendao na kuzishika amri zako. Mungu, amri zako ninazishika, ninakupenda Baba. Show me mercy. Machozi yanakutoka. Father, show me mercy. Kila mchumba ananisumbua Mungu. Huenda shida iko kwako, huenda shida iko kwangu mimi mwenyewe. Unaenda mbele za Mungu. Hivi kuna mtu ananielewa? Bwana, kila kazi ninayoipata, kila hela ninayoishika, God have mercy. Huenda kuna kitu nimewahi kufanya. Hapo sasa unaomba rehema. Sasa ukiwa na huo ujasiri wa kukaribia kiti cha neema, Biblia inasema unapewa rehema.
Amen.
Alafu Mungu anakupa neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Hii neema hii ni ya ajabu sana watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani anakurehemu juu ya lile kosa. Mungu anapokurehemu maana yake unakuwa kama vile kosa halipo. Alafu anakupa neema sasa ya kukusaidia wakati wa mahitaji.
Mahitaji.
Watu wa Mungu, hii neema ni ya ajabu sana. Kama kuna neema natamani uielewe leo, ni hii neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Amen.
Kwa sababu ngoja nikuelekeze hii neema inayofanya kazi. Haleluya.
Amen.
Hii neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji iko hivi. Yaani kama kesho au wiki ijayo au mwezi ujao unatakiwa ulipe kodi, au ikitokea sasa hivi limetokea tatizo la kifamilia au kikao na unatakiwa uende kwenu na hauna hela, ulikuwa una hiyo budget, hii neema ya wakati wa mahitaji wage inatokea.
Amen.
Yaani kuna vile vitu ambavyo una hicho kitu kinahitajika kwenye maisha yako.
Amen.
Ngoja nikwambie, kuna vitu tunavitaka na kuna vitu tunavihitaji. Hayo ni mambo mawili tofauti. Unaweza kuwa umekaa hapa na unataka gari,
Amen.
lakini chakula unakihitaji. Chakula unafanya nini?
Nakihitaji.
Ehe. Kwa kuna mambo tunayataka na kuna mambo tunayahitaji, ni mahitaji. Yaani hiki kitu ninakihitaji ili niendelee kuishi, ninakihitaji ili jambo fulani likae sawa. Kuna yale mambo ambayo yanaga dharura. Ananielewa? Sema amen.
Amen.
Ndio hapo tunahitaji hii neema sasa. Na hii neema ni ya ajabu watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimeiona kwenye maisha yangu. Hii neema ni ya ajabu. Yaani kuna wakati watu wanaweza wakawa wameshakupigia mahesabu wakasema kwamba ameisha. Unaweza ukaamka asubuhi ukapiga hesabu watu wote unaowajua ukasema hapa hamna mtu hata wa kumpigia simu hayupo. Ila hii neema utashangaa anatokea mtu ambaye hata wewe hukumtarajia, anatatua hilo tatizo.
Amen. Amen.
Utashangaa mtu anakupa hela ambayo ni exactly hela uliyokuwa unahitaji. Jamani watu wa Mungu nisikilizeni.
Amen.
Yaani hata kama ulikuwa unahitaji 206,550, hii neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji itamfanya mtu akupe hiyo hela na kale ka 50 katakuwepo.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni neema ya ajabu sana. Nawaambia ukweli watu wa Mungu.
Amen.
Kwenye maisha yangu nimeiona.
Amen. Yes.
Nimeiona.
Amen.
Na haya mambo namshukuru Mungu nilijifunzaga mapema.
Amen.
Kwa mimi nishafika point nikiona uhitaji najua neema ipo.
Amen.
Narudia tena hii sentence. Haleluya.
Amen.
Yaani ukiuona uhitaji kwenye maisha yako, ukiwa na ufahamu, ujue na neema ipo.
Ipo. Amen.